Sababu ya kumshukuru Mungu wetu wa mbinguni tena asubuhi ya leo ametuamsha salama. Niwakaribishe ndugu jamaa na marafiki popote pale mlipo, tunapokwenda kwa ajili ya kesha la asubuhi ya leo. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mwema, mfalme wa amani, unayeketi mahali pa juu palipoinuka sana, tuna kila sababu ya kukushukuru na kulihimidi jina lako, kwa sababu ni jina kuu lipitalo majina yote. Asante kwa namna ambavyo umekuwa mwema kwetu, umetulinda, tupatia usiku mwema, hata imekupendeza tuione asubuhi hii ya leo. Ni kwa rehema zako tu, jina lako litukuzwe. Tunakuja kwako jinsi tulivyo katika unyonge na udhaifu wetu, tusamehe makosa yetu, tuoshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani, tuweze kuwa weupe kama theluji. Asubuhi hii tufundishe kwa jina la Yesu, amen. Leo ikiwa ni Oktoba 9, somo linasema umoja kanisani. Umoja kanisani. Fungu elekezi linatoka Matendo 4 fungu la 32 linasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho mmoja. Wakati Roho Mtakatifu alipomwagwa kwa kanisa la awali, jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Roho wa Kristo aliwafanya kuwa wamoja. Hili ni tunda la kukaa katika Kristo. Tunahitaji kuangaziwa nuru ya Mungu. Kila mtu anahitaji kuwa kitovu cha ustawi, na ni mpaka pale Mungu atakapofanya kazi kwa ajili ya watu wake ndipo wataona kwamba kumtegemea Mungu ndio usalama pekee kwa nafsi yoyote. Neema yake ibadilishayo mioyo ya wanadamu itaongoza katika umoja ambao haujawahi kuonekana. Wote ambao wamejisalimisha kwa Yesu watapatana wao kwa wao. Roho Mtakatifu ataumba umoja. Ombi la Yesu kwa Baba yake linalopatikana katika sura ya 17 ya Yohana inapaswa kuwa imani ya kanisa letu. Linatuonyesha kwamba tofauti na kukosa umoja kwetu kumvunjia Mungu heshima. Hakuna ushauri wala idhini inayotolewa katika neno la Mungu kwa wale ambao wanaamini kwamba ujumbe wa malaika yule watatu unaongoza kudhani kuwa wanaweza kujitenga. Hili unaweza kuliweka sawa kwako daima. Huu ni utunzi wa akili zisizotakaswa ambazo zitashabikia hali ya kukosa umoja. Udanganyifu wa wanadamu unaweza kuonekana kuwa sawa machoni pao wenyewe, lakini si ukweli na haki. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba. Waefeso 4 fungu la 14 hadi 16. Yesu ni kiunganishi katika mnyororo wa dhahabu ambao unaounganisha waumini kwa Mungu. Hakutakuwa na utengano katika wakati huu mkuu wa majaribu. Watoto wa Mungu wanaunda kitu kimoja kilichoungana katika Kristo, ambaye anauwasilisha msalaba wake kuwa kiini cha mvuto. Wote waaminio ni wamoja katika yeye. Hisia za wanadamu zitaongoza watu kuichukua kazi mikononi mwao wenyewe na hivyo jengo kukosa uwiano. Kwa hiyo Bwana hutumia aina mbalimbali za karama ili kulifanya jengo kuwa na ulinganifu. Hakuna sehemu hata moja ya ukweli ipaswayo kufichwa au kutozingatiwa. Mungu hawezi kutukuzwa isipokuwa jengo lote linaunganishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Hapa mada kuu imeeleweka, na wale wanaoelewa ukweli wa wakati huu lazima wazingatie wanavyosikia na jinsi wanavyojenga na kuwafundisha wengine kufanyia kazi. Wakati kila ainisho ambalo Yesu ametoa linapotimizwa katika roho ya kweli ya Kikristo, basi hapo tena mbingu huidhinisha uamuzi wa kanisa, kwa sababu washiriki wake wana nia ya Kristo na kufanya kama ambavyo angefanya kama angekuwa duniani. Umoja kanisani. Mwandishi katika somo la leo anatukumbusha tena namna ambavyo kanisa la Mungu linaundwa na wanaume na wanawake ambao wameweka tofauti zao pembeni, wakakubali kutengenezwa na Kristo, wakakubali kuletwa pamoja chini ya bendera ya Kristo, naye Silaha za nuru kwa ajili ya kufanya kazi. Kila mmoja anapojisalimisha kwa Kristo na kudai ahadi zake na kunyenyekesha kwake, anakuwa chombo mikononi mwa Mungu ambacho kinatengenezwa kwa ajili ya kazi. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Mwandishi analirejelea kanisa la awali, kanisa la mitume ambalo watu walikuwa na vitu shirika, walikuwa na roho moja, hakuna aliyewaza mawazo tofauti kwa mwenzake, hakuna aliyemwazia mwenzake mabaya, hakuna mtu ambaye alikuwa na kinyongo na mtu. Mtu alipomkosea mtu, mtu alienda kumuona, wakasuluhisha, wakamaliza, wakaendelea mbele. Mtu wa kutembea na kinyongo juu ya mwenzake, huyu ashanifanyia hivi, huyu ashanidhulumu, huyu ashaonea watoto wangu, huyu ashafanya hivi na hivi. Hapana, watu walitembea katika njia moja, wakinia mamoja, na matokeo ya kufanya hivyo, kanisa liliongezeka, kanisa lilibarikiwa, Roho Mtakatifu alimwagwa. Kwa hivyo hii inatufundisha kwamba kuna baraka nyingi leo tunazikosa katika kazi ya Mungu, huenda kwa sababu hatujawa na roho moja kanisani. Tumekuwa na matabaka, tumekuwa na makundi tofauti tofauti. Huyu ana kundi lake, Dorcas ana mama huyu ana kundi, baba huyu ana kundi, amu vijana wana makundi yao tofauti. Na kwa namna hiyo Roho hawezi akamwaga katika makundi makundi hayo. Roho wa Mungu anamwagwa kwa kanisa lililoungana pamoja kuomba, kutafuta nguvu inayotoka mbinguni. Kwa hivyo ni wito kwetu asubuhi ya leo kwamba Bwana anatamani tuwe wamoja, Bwana anatamani tuwe kitu kimoja, Bwana anatamani tuunganishe masilahi yetu pamoja katika kuifanya kazi yake. Mungu akubariki asubuhi ya leo unapoenda katika majukumu yako, mahali ulipo kanisani, unapoabudu, Bwana amekuweka kwa makusudi maalum. Ondoa kinyongo, kuwa mmoja wa jamii ya Kristo pamoja na washiriki wengine, muondoe tofauti zenu. Hapo ndipo kazi ya Bwana itasonga mbele. Tuombe. Muumbaji, mfalme na Baba yetu mwema, asante kutufundisha somo hili nyeti na maalum sana katika maisha. Kuna wakati maisha yetu yamejeruhiwa na yule mwovu, tumekuwa na visasi, tumekuwa na vinyongo, tumejitenga, tumejiona huenda sisi ni watu wa daraja fulani, hatuwezi kujichanganya na watu wengine. Lakini somo la leo linakuja na wito kutuonesha ya kwamba umetuita kama wanaume na wanawake ambao tunapaswa kuwa shambani mwako tukifanya kazi kwa pamoja. Tusamee mahali ambapo tumekuwa tusiofaa kwa kutenda isivyokupasa. Asubuhi ya leo turejeshe zizini, tupatie umoja, tupatie upendo, tupatie mshikamano. Kazi uliyotupatia tukaifanye kwa pamoja, tuvute kwa pamoja mpaka Yesu utakapokuja, wengi wakuone wewe. Asubuhi ya leo Yesu, tuangazie nuru ya uso wako. Nenda nasi kazini, nenda nasi safarini, nenda nasi ofisini, nenda nasi shuleni, nenda nasi vyuoni, nenda nasi katika biashara, nenda nasi katika miradi, nenda nasi hospitali, nenda nasi mahali popote tunapoenda, kwa shida, kwa majukumu yoyote. Kristo, tembea nasi, maana tukitembea na wewe hatutakuwa gizani, tutakuwa nuruni. Neema yako ya kutosha, tufunike kwa jina la Baba